Mtazamaji, tukiachana na hayo sasa tusonge mbele na taarifa zaidi. Serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Afya imeweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba inapigana dhidi ya maradhi sugu nchini kwa lengo la kuimarisha afya kwa wananchi. Waziri wa Afya nchini Deborah Barasa anasema serikali ya kitaifa inafanya juhudi ili kuimarisha sekta ya afya kwa ushirikiano na karibu na serikali ya kaunti humu nchini. Naibu gavana katika serikali ya kaunti ya Bungoma Jennifer Mbatiany amesema hatua ya serikali kuweka kituo cha saratani katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Bungoma itapunguza wakazi mzigo wa msongamano katika hospitali nyingi zinazopeana matibabu ya saratani.
Sababu ya changamoto za pesa na hii rollout ya SHA ambayo tunaambiwa ni SHA inafanya kazi, kusema kweli haifanyi kwa sasa. Na
SHA is not working for us because since it was rolled over, I have been trying to register. But when you go to check your profile, it is telling you coming soon. If it is coming soon, when will it ever assist us?
The ministry is here for health. Ningependa isaidie watu wa kansa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Because I'm still on treatment na maneno ya SHA imeleta shida. The treatment that I'm doing, it is around 176,000. The NHIF used to give us 100. Then you top up with 76,000. But saizi ukienda hospitali unaambiwa SHA haifanyi.
National government, maana wanatusaidia kuweka in place vitu ambavyo tunahitaji ili center yetu hapa Bungoma iweze kufanya kazi, tuweze kupunguza muda ya wagonjwa wetu kwenda Eldoret ama kwenda Kisumu. So tunashukuru pia wameangalia ile hospitali ya watoto na wametuhakikishia kwamba watatusaidia kuhakikisha tuna equip hiyo hospitali, tuweke vitanda ili ianze kutumika, maana tuko na shida wamama wetu katika kaunti yetu hatuna facilities ya kutosha.
Put in place measures to enhance our surveillance system. We have sufficient diagnostic capacity to be able to diagnose, analyze, diagnose, and report within a space of about 5 hours. We have consistently communicated to the community, ramping up our risk communication and community engagement, and we continue to maintain heightened surveillance at all our points of entrance. And I want to assure Kenyans that we have the capacity to be able to deal with this problem.
Government, we have established policies, strategies, and guidelines to support the country in implementation of cancer prevention, cancer management and treatment, as well as palliative and rehabilitation. And so this is really a journey to see how the implementation is ongoing and how we can support as a ministry with regards to that. We are working in harmony and in synergy with the county level to ensure that implementation is fast-tracked and our patients are accessing care. We also take note of the CHPs, the community health promoters, and the great work they are doing in terms of screening the community for cancer as well as other non-communicable diseases. When we look at Bungoma, yes, there's a lot again that needs to be done in terms of improving diagnosis and management of cancer. And so we'll be able to outline and see how to support them in implementation. This is the same with the regional referral centers, and seeing that this is one of the counties that borders Uganda, and we are always talking about medical tourism. It is really critical that we see how to support the border regions to have good centers, centers of excellence when it comes to cancer treatment, so that we can be able to serve the community within, as well as also have medical tourism for the neighboring countries as may be. So this is really part of the journey, and we are coming up with interventions even as we celebrate today and as we look towards improving screening, diagnosis, treatment, and rehabilitation for breast cancer, as well as